Kuna IVU siku hizi, ile kuchukua manii ya mume wako wa halali na mbegu yako ovum ile yai lako likatolewa kwa siku zake, halafu zikatiwa kwenye test tube likakua. Subhanallah, mascientist siku hizi wafanya mambo ya maajabu. Na kitakuwa kitoto pale kwa muda maalum, kisha kitabebwa kitawekwa na kwenye syringe pap, kitaingizwa kwenye kizazi na kitakuwa.
Tolewa. Natiwa kwenye
Lakini watoto wenyewe huwa wana akili nzuri, IQ yao huwa nzuri mara nyingi, mara nyingi huwa nzuri.
Iko vizuri.
Kidogo huwa wana kitu kimoja, pengine mato hayaoni vizuri ama achelewa kutembea, kitu kama hicho, lakini huwa ni very normal, very normal babies. Waislamu wafanya hii test tube baby, lakini sije wakaja wakafikiria waweza kwenda kuomba manii ya mwanamume mwingine akamtia mume mke wako, yakenda akatiwa kwenye test tube, halafu ukarudi akatiwa mkeo.
Kweli. Mke wako na.
That is very wrong.
Okay.
Ni makosa sana. Na mtoto moja kwa moja ni mwana haramu.
Kweli, manake si mtoto wako.
Mwana haramu, na hatopata features manake zako, atakuwa ni mtoto wa yule.
Zako.
Ikiwa amejaliwa kupata ya yule ulenunua manii kwake, basi atakuwa ni mtoto wake. Lakini kwa vile mwandikishiana mambo ya unyama unyama haya na ukafiri ukafiri, basi wafanya.
Inakuwa ni wanajiekea wao.
Wafanya. Sasa ndio pale tunapotaka kuoa ama kuolewa, tunaambiwa tufanye ujasusi pia. Tufanyeni ujasusi ili mtu asiende akajiingiza mahali popote.
Okay.
Pengine mtoto ana baba si wake, alafu ametumia jina la baba na baba si wake. Sasa katika mirathi unaona, sasa dini yetu inatufundisha mambo mazuri. Everything is clean. Mambo ni safi sana.
Kabisa.
Katika mirathi mtoto yule hafai kumrithi yule baba. Mama okay ni wake, maanake amebeba
Mama huwa hana mwana haramu.
na mbegu imetoka
Kwa
yani mbegu imetoka kwa baba mwingine, lakini yai ni la mama, na atakuwa na features pengine za mama kidogo.
Za mama, haya.
Lakini mtoto yule harithi kwa baba, Si mtoto wako.
Si mtoto wako.
Na ikiwa ni wa kike alizaa mtoto msichana, basi akipewa jina huwezi kumuoa kwa jina la baba. Ona Uislamu umejaliwa kuzaa, basi Mwenyezi Mungu atakujalia utazaa. Na hukukatazwa kufanya dawa. Fanya dawa kiwango fulani mpaka we mwenyewe sasa useme basi hapa sasa nishakata tamaa, siwezi tena kupata mtoto basi.
Hapa Mungu onyesha hako ni
Lakini yafanywa hiyo ya mume na mke, lakini wawe wameoana kihalali kisheria. Ikiwa ni mume wako wa ndoa Kiislamu, mume wako wa ndoa ni halali kabisa, manini yake ya halali, lakini tusipite mipaka.
Mipaka, naam.
Kwa kuwa sisi ni Waislamu tutafuata Qur'ani zaidi. Waislamu.